Nam, bila shaka hujambo na mzima wa afya tele, mwanamichezo mwenzangu, na kama afya imetetereka basi nakuambia kwa Jalali uweze kurejelea uzimani. Karibu sana kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Huu ni muda mwafaka kabisa wa kuelekea viwanjani kwenda kuangazia taarifa kede kede za kimichezo na burudani ambazo zimeshika hatamu kunako uga wa michezo na burudani. Mimi ni Hassan Ahmed, karibu sana mwanamichezo kwa ajili ya kwenda kuangazia taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari. Mnyama Simba atashuka dimbani kesho saa 4 usiku kuikabili Asec Mimosas katika mchezo wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika dimba la Felix Houphouët-Boigny. Mwenzetu Mohamed Mohamed kutoka Abidjan, Ivory Coast ametuandalia taarifa hiyo.
Mchezo wa ligi ya mabingwa hatua ya makundi kati ya Asec Mimosas na Simba unatarajiwa kupigwa kesho katika dimba la Felix Houphouët-Boigny hapa Abidjan nchini Ivory Coast. Tumefika katika chumba cha mikutano kuelekea katika mchezo huo. Tumezungumza na kocha wa timu ya Simba, ameweza kuelezea ni namna gani amejiandaa kuelekea katika mchezo huo pamoja na umuhimu wa mchezo wenyewe.
On va aborder ce match avec beaucoup de sérénité. On va aborder ce match avec
Tuna mashabiki wengi wanaotufuatilia Tanzania, wanatarajia tutakuwa na mchezo mzuri. Tutajitoa kadiri ya uwezo wetu kwa ajili ya mashabiki. Tunahitaji ushindi, lakini tunapaswa kuwa makini. Tuna taarifa muhimu za hapa na ASEC wanahitaji alama moja. Utofauti wa alama kati yetu, hatuwezi kuelezea kila kitu. Kikubwa tunahitaji ushindi.
La gestion du score est très importante pour ce match.
Lakini kwa upande wa mchezaji Fredi Michael, naye ameelezea ni namna gani amekuwa na furaha kucheza katika uwanja wa nyumbani kwao, kwani muda mrefu amekuwa akicheza nje ya hapa.
Pour moi, ça représente vraiment beaucoup.
Ni wakati muhimu kwa maendeleo ya kazi yangu, baba yangu na familia yangu.
J'ai pas eu la chance de jouer dans mon pays.
Familia yangu imefanya kazi kubwa kwa miaka mingi sana.
J'ai pas eu la chance de jouer dehors et le dehors m'a souri.
Sasa ni wakati wa wao kufurahia mafanikio.
Mais le match représente
Sikuwahi kupata nafasi ya kucheza nchini kwangu.
un travail de pratiquement 7 à 8 ans.
Nimecheza nje kwa miaka mingi na sasa nimekuja kucheza dhidi ya timu ya nyumbani.
Avec mon père, tout le monde, on a beaucoup travaillé et ça n'a pas été facile, mais j'ai fait grâce et grâce.
Hii ina maana kubwa kwangu. Kwa hiyo nitakuwa na furaha baada ya kupata ushindi.
Un moment que vraiment je vais savourer, je vais prendre plaisir. Ouais.
Timu ya Simba inatarajia kupata ushindi katika mchezo wa kesho kulingana na maandalizi makubwa ambayo wameyafanya wakiwa Dar es Salaam na yale ya mwisho ambayo wameyafanya siku mbili wakiwa hapa mjini Abidjan. Kubwa zaidi, wanaomba Watanzania waendelee kuwaombea dua ili waweze kupata ushindi na kukaa katika nafasi ya pili kwenye msimamo kwa jinsi ulivyo mpaka sasa. Kutoka hapa Abidjan nchini Ivory Coast, mimi ni Mohamed Mohamed wa Azam Sports.
Jijini Dar es Salaam, mashabiki wa klabu ya Simba wanaamini timu yao itashinda katika mchezo wa kesho ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya wenyeji Asec Mimosas, mchezo ambao utachezwa saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki.
Rahisi, mechi ni ngumu na haijawahi kuwa rahisi, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akifanya wepesi na timu jinsi ilivyo, nategemea ushindi utapatikana.
Sisi kwa haya mashindano ni wazoefu na wenyeji. Tunachoomba kesho vijana wetu watapambana, wamejipanga vizuri, mambo yatakuwa mazuri tu.
Mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri, tunashukuru kwamba timu yetu iko vizuri na kesho tunaenda kuonyesha sasa rasmi kikosi ambacho amekisajili mwalimu siku za dirisha ndogo lililopita. Kwa hiyo tunaenda kutumia na kuonyesha kwamba Watanzania kwamba Simba tuko kwenye nafasi gani na ukubwa wetu tutaonyesha kesho kuhusu mechi ya kesho.
Tunawaombea dua na sala timu yetu ya Simba huko iliko ambayo inacheza siku ya Ijumaa. Sisi wakubwa wa mashindano haya ya kimataifa tumekwenda kule, tunakwenda kiukubwa na tutacheza kiukubwa. Nafikiri kila mtu, hakuna anayejua Simba. Simba inapoenda nchi ya watu huwa timu zenyewe za ile nchi inaogopa. Tunashukuru viongozi wa Simba wamekwenda, wameweka kambi nzuri, hoteli nzuri, wametuwakilisha vizuri, timu inafanya mazoezi. Sisi tuna imani kabisa na timu yetu ya Simba, kesho tunachukua pointi 3 bila kubisha.
Aghlabu yonapo habari zindona haiko mbali. Klabu ya Young Africans imeingia mkataba wa mwaka mmoja na nusu na kampuni ya usafirishaji na wauzaji wa pikipiki aina ya Hero kupitia KRMG Mobility wenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 300. Mkataba huo umesainiwa na rais wa klabu ya Yanga Mhandisi Hersi Ali Saidi, huku meneja masoko wa KRMG Mobility Nada Dhiyib akisema wateja wa kwanza 100 watapata jezi na kofia ngumu.
Mkataba huu ni mkataba utakaoenda kusainiwa leo, utakaokuwa na duration Ya miezi 18, ukitupa fursa klabu ya Young Africans kutangaza bidhaa hii, lakini pia sisi kama club kunufaika katika levels mbili. Level ya kwanza, klabu ya Young Africans itapata udhamini wa shilingi milioni 300 katika kipindi cha mkataba huu. Lakini level ya pili itakwenda kutengeneza commissions kupitia matawi yetu ya klabu ya Young Africans kunufaika na kila huduma au kila sales itakayokuwa inafanywa na matawi hayo. So nitoe wito kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans Tanzania yote kutumia fursa hii wao binafsi kupitia matawi yao kuweza kupata commission katika kila uzo la pikipiki litakaokuwa linapitia kwao.
Pamoja na hayo yote, wateja wa kwanza 100 ambao watanunua pikipiki kupitia program hii au kupitia matawi ya Yanga watajipatia the latest jersey, the latest edition pamoja na helmet mbili ambazo zitakuwa zina nembo ya Yanga. Na service tatu za mwanzo zitakuwa bure pamoja na warranty na bima ambayo nishaongelea. Kwa kuhitimisha ushirikiano huu na sherehe hii ya maadili na malengo ya pamoja ni hatua kuelekea siku zijazo ambazo klabu yetu, wateja wetu na jamii yetu inasonga mbele kwa pamoja.
Na wakati huo huo, mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Young Africans Rogers Gumbo amesema timu yao ipo tayari kwa mchezo muhimu wa Ligi ya Mabingwa Afrika utakaochezwa Jumamosi hii uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria.
Sisi tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo, na katika mchezo huo tumegawanya majukumu katika sehemu nne. Nikisema sehemu nne, nina maana kwamba kuna uongozi kama uongozi ambao ndo sisi, kuna sekretarieti ambayo inakuwa na mtendaji mkuu, kunakuwa na benchi la ufundi, alafu kunakuwa na wachezaji kama wachezaji. Kwa hiyo sehemu zote hizo nne zinatakiwa zifanye kazi zake zinavyotakikana. Sasa nikizungumzia sehemu ya kwanza ambayo ni uongozi ambao ni wa kwetu sisi, sisi tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo ambapo tunapeleka nguvu kwenye secretariat, secretariat inapeleka nguvu kwenye benchi la ufundi na benchi la ufundi linapeleka nguvu kwenye wachezaji ambao watacheza mechi ile siku ile ya Jumamosi. Kwa hiyo wote tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo. Ahadi ni kwamba nia yetu sisi kama viongozi ni kushinda mechi hiyo, na kama nilivyokueleza kwamba sisi tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo. Kwa hiyo sisi kama uongozi tunahakikishia kwamba tutatekeleza majukumu yetu yote ya kiuongozi ili kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo huo.
Mechi ya Yanga dhidi ya CR Belouizdad itakayochezwa Jumamosi hii uwanja wa Benjamin Mkapa imepewa jina la Pacome Day, ambapo mashabiki wanatakiwa kutokelezea kwa mtindo wa nywele za Pacome Zouzoua kwa kupaka bleach. Katika hali ya kuvutia zaidi na kuonyesha umoja, baadhi ya wachezaji wa klabu ya Young Africans Stephane Aziz Ki, Kouassi Attohoula Yao, Djigui Diarra na Augustine Okrah wamepaka bleach ikiwa ni kumuunga mkono mchezaji mwenzao katika siku hiyo muhimu. Pacome Day inaendelea kushika kasi na kuteka kila kona ya nchi. Bila shaka uwanja wa Benjamin Mkapa utapendeza siku ya Jumamosi. Shime, mashabiki wa Young Africans mnaombwa kujitokeza kwa wingi na kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi saa 1 jioni. Na tukiwa bado tunaangazia taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo na burudani, na kwa sasa tuangazie taarifa nyingine ambapo muda mchache uliopita matajiri wa Chamazi Azam Football Club wametinga hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam Sports baada ya kuifunga magoli 5 kwa mtungi Green Warriors katika mchezo wa 32 bora ya michuano hiyo, mchezo ambao umemalizika muda mchache uliopita kunako dimba la Azam Complex Chamazi, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Na wanaondoka Azam FC kupitia Idi Selemani, Idi Naldo, Idi Naldo! Kama ulizoea kuwa anafunga dakika za mwisho, epuka kukariri, vingine havikaririki. Anafunga dakika ya 31 dhidi ya Green Warriors. Ile kwa pasi nyingine kwa Kipre Aguri Junior. Ipo namna nzuri ya kufungwa, lakini
Congratulations for making it to the last 16. And tell us, how easy or tough was it to win this tie?
Like I said before, we knew it will be not easy game, but you know the kind of game you need to score fast, because if you don't score, the opponent try to win time to push the game maybe until penalty. And like we saw, the opponent keeper try to win time, but luckily for us, we succeed to score 2-0 in the first half, and after that you can just try to manage, because like I said, we have a lot of games in front of us, so we need to manage well the group.
Unajua, tactically tulikuwa tumeseti mipango yetu vizuri na kila kitu kuanzia dakika ya kwanza mpaka 35 uliona kila kitu kinaenda vizuri, lakini makosa mawili ya mchezaji, makosa binafsi ya mchezaji mawili, tumeconcede goli mbili ndani ya dakika 2. Automatically mechi pale frustration ikawa imeingia, mechi ikawa imepotea pale pale. Lakini kama isingekuwa makosa ya mchezaji mmoja mmoja, nafikiri kungekuwa na kitu kingine. Kikubwa kilichoniangusha ni quality player, wachezaji ambao niko nao na timu ambayo nacheza nayo. Unajua asilimia kubwa wachezaji wa Azam wote quality yao iko juu, wanajua nini cha kufanya. Ukifanya kosa dogo lazima akuadhibu. Tumefanya makosa mawili ndani ya dakika 2, tumeadhibiwa.
Asante kwa kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Kwa sasa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, lakini tutarejea baada ya muda mfupi ujao. Asante kwa kusalia papo huku ukiyashuhudia matangazo haya murwa kwelikweli. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed, bado tuko nawe sako kwa bako, tukiendelea kuzidonoa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Timu ya Geita Gold FC imetinga hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation baada ya kuwatoa Mbeya City kwa kichapo cha magoli 2-1 uwanja wa Nyamkumbu mjini Geita. Baada ya mchezo huo, kocha wa Geita Gold FC Dennis Kitambi amesema wameutumia mchezo huo kukiandaa vyema kikosi chake kuelekea kwenye mchezo wao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mashujaa FC.
Mchezo ilikuwa muhimu kwamba tupate ushindi, kwa tumepata ushindi. Tumekuwa na changamoto ya kuconcede magoli, nafikiri hata leo bado imeendelea, tulikuwa tunatafuta clean sheet lakini tumeruhusu goli. Kwa hiyo ni kitu ambacho inabidi turudi uwanjani tuendelee kukifanyia kazi. Kwa ujumla cha msingi ni kwamba tumeweza kupata ushindi, kwa tunasonga mbele, au mengine yaliyojitokeza tunaweza kwenda kuwafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi.
Bado ligi ni ngumu, tuna mechi na Mashujaa hapa nyumbani. Ina maana nadhani mwalimu kuna makosa ambayo alikuwa anarekebisha na ambayo tukupasha kurudia kwenye mchezo huo. Lakini kikubwa sana tuhitaji win. Kidogo mkipata ushindi mnakuwa na confidence ile ya kuendeleza win.
Nafikiri Geita Gold hawajatuzidi sehemu yoyote, kwa sababu nafikiri mwenyewe ulikuwa uwanjani umeona kilichokuwa kinaendelea. Mechi sisi kama sisi ni timu tuko daraja la kwanza, lakini umeangalia wachezaji wangu jinsi walivyocheza, vijana wamecheza kwa kujiamini, wameweza kucheza kwa kufuata maelekezo ambayo tumeelekezana, na mwisho wa siku mechi ilikuwa ni 50-50.
Tumepoteza mechi. Mechi haina udogo wala ukubwa. Ilikuwa mechi kama mechi zingine. Focus yetu ni kupandisha timu, kurudisha ligi kuu. Lakini na huku pia tulikuhitaji. Mechi imekuwa ngumu kwetu, tumepoteza, hamna shida nyingine iliyotokea. Huwezi kupoteza mechi bila kufanya makosa. Tumefanya makosa mawili, tumefungwa magoli mawili.
Tabora United imefanikiwa kutumia vyema uwanja wake wa nyumbani katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambapo imeichapa Nyamongo Sports Club mabao 2-0 huku ikitamba ndiyo imeianza safari ya kulichukua kombe hilo. Juma Kapipi anapanda jukwani na taarifa kamili.
Naam, dakika 90 za mchezo ndivyo zilivyotamatika hapa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi ambapo Tabora United imeondoka kifua mbele katika uwanja wake wa nyumbani kwa kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Nyamongo, ambapo bao la kwanza lilipatikana kunako dakika ya 12, lakini bao la pili likapatikana kunako dakika ya 42 ya mchezo huo. Nimezungumza na kocha msaidizi wa Tabora United.
Lakini kipindi cha pili hawakucheza vizuri sana, walioandaleti ya watoto. Ingaje niliwaambia hii lazima tuwaheshimu, tupate magoli mengi, tuone tunafanyaje kwenye mchezo wetu wa Jumapili. Lakini na wao waliwaandaleti watoto hao wakacheza mpira simple ambayo iliashiria tuweze kupata magoli mengi.
Kando na hapo nikapata wasaa wa kuzungumza na kocha wa Nyamongo.
Kikubwa tulichokuja nacho hapo mechi approach yetu ilikuwa ni kuweza kuheshimu Tabora kwa sababu ni timu kubwa ya Premier League na sisi tunatoka katika timu ya ligi ya mkoa, tumekuja kuheshimu kwa kubwa, lakini tulichopata tumepata uzoefu na kikubwa ni kwamba Tumepoteza kwa makosa tu, tumefungwa kwa makosa ya wachezaji moja moja, kutokuwa matured sana kwa wachezaji wangu.
Mechi ya leo tunachukua kama sehemu ya mazoezi kwenda kusubiria mechi ya ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara dhidi ya Singida Big Stars, lakini pia kuanza hatua au kuanza ile rada ya kwenda kuchukua kombe la FA.
Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Naam, kuelekea mchezo wa kuwania kufuzu michuano ya Olympic kati ya timu ya taifa ya soka ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars na Afrika Kusini utakaochezwa kesho jioni uwanja wa Azam Complex Chamazi, kocha mkuu wa Twiga Stars Bakari Shime amesema mechi hii ni kubwa na ngumu, lakini wamejipanga kufanya vizuri. Naye nahodha wa Twiga Stars Opa Clement amesema hawana presha yoyote ya mchezo huo, hivyo wanawaomba mashabiki wa soka kujitokeza kwa wingi na kuwaunga mkono.
Tunacheza timu ambayo ni mabingwa wa Afrika. Sisi hatujakuwa mabingwa wa Afrika. Kwa hiyo kwa vyovyote ilivyo, wametuzidi vitu vingi sana kwenye timu yao tofauti na sisi. Lakini hauwezi kuwa mkubwa bila kucheza na timu kubwa. Leo tunaanza kuongelea tunacheza na South Africa, Ivory Coast na wengineo. Huko nyuma ilikuwa sisi level yetu na Djibouti na Ethiopia. Ni tofauti kubwa. Kwa hiyo hii ni mechi kubwa, ni mechi ngumu, lakini sisi tunajipanga kupata nafasi ya kucheza Olympic. Na ni nchi mbili tu Afrika ambazo zitafaulu kwa kucheza hiyo Olympic. Kwa maana yote ile kwamba hauwezi kufika kwenye Olympic bila kucheza na timu kama South Africa, Nigeria, Cameroon na wengineo. Kwa hiyo mbele yetu aliyekuwepo ni South Africa, ni timu kubwa, lakini sisi tunajipanga kwenda kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri na tuweze kusonga mbele. Tumejiandaa vizuri kwa maana ya vitu vyote vile muhimu ambavyo wachezaji na timu wanataka kuvipata, na naamini timu iko tayari. Kikubwa ni kwamba tukajaribu kuona mbinu zetu na za kwao zipi ambazo zitafanikiwa.
Sisi kama wachezaji hatuna pressure, tunachotaka kutumia tu advantage ya kuwa nyumbani, na huwa tunaongea, mwalimu ameongea na sisi, tumeshafanya mazoezi, tumeelekezwa nini kinatakiwa tufanye kesho. Kwa hiyo tunasubiri tu siku ya kesho, Mwenyezi Mungu atuamshe salama tukafanye tulichoelekezwa. Ni mchezo ambao tunahitaji sana support ya Watanzania. Wao wachezi, lakini wakiwepo uwanjani wanatupa nguvu sisi wachezaji, na tutajifikiria kwamba tupo nyumbani. Tunaomba wajitokeze kwa wingi kwa sababu ni mchezo ambao tunahitaji support yao kubwa. Pia hakuna kiingilio, kwa hiyo tunaomba waje, tunahitaji support yao.
Bado tuko nawe sako kwa bako, na huu ni Mshike Mshike Viwanjani wa Azam TV. Mimi ni Hassan Ahmed. Wachezaji nyota wa klabu ya Azam FC Israel Sospeter Bajana, Maliku Ndoye na Franklin Navarro wameondoka nchini leo Februari 22 kuelekea jijini Cape Town, Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu ya majeraha yao. Bajana na Ndoye wanasumbuliwa na majeraha ya nyonga huku Navarro akiwa na maumivu ya kifundo cha mguu. Wachezaji hao wakiwa nchini Afrika Kusini watatibiwa katika hospitali ya Vincent Pallotti ambayo hutumiwa na klabu ya Azam FC kuwatibu wachezaji wao wanapopata majeraha. Naam, ni taarifa ya Azam Football Club hiyo, lakini bado tunaangazia taarifa nyingine ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo na burudani. Na kwa sasa tukaangalie soka la walemavu na kile ambacho kimejiri huko na kuchukua nafasi. Vyama na mashirika ya michezo vimetakiwa kutoa kipaumbele kwa wanamichezo walemavu ili kuibua vipaji na kupata nafasi ya kushiriki mashindano mbalimbali, kwa sababu baadhi ya michezo ambayo walemavu wamekuwa wakishiriki kitaifa na kimataifa wamefanya vizuri na kuleta heshima ya kuitangaza nchi. George Mbara kutoka Dodoma anakuja na taarifa kamili.
Wito huo unatolewa na mkurugenzi msaidizi TAMISEMI michezo na elimu Ernest Hinju katika uzinduzi wa awamu ya pili ya mpango maalum wa michezo ya Olimpiki kwa wanafunzi wenye ulemavu.
Watu wenye ulemavu wapewe nafasi ya kushiriki michezo ya kitaifa na kimataifa, kwani wamedhihirisha kwamba wanaweza na wanafurahia sana michezo. Aidha, wameweza kuleta medali nyingi za mashindano ya kimataifa kama ambavyo nimetamka awali kwamba rekodi hizo za mwisho tuna medali zaidi ya 15 zaletwa na wenye ulemavu.
Mpango huo utaanza kutekelezwa kwenye mikoa 8 ukilenga kutoa elimu na kuibua vipaji vya watoto wenye ulemavu ili nao wapate haki yao ya msingi ya kushiriki michezo.
Hii fursa ambayo tumeipata Naomba sana, naomba sana kwa niaba ya Special Olympics Tanzania tuhakikishe kwamba mradi huu unakuwa endelevu. Hata tukimaliza muda wake bado tutakuwa tunaendelea kufanya watoto wetu wanapata elimu bora na pia wanapata nafasi nzuri ya kufanya michezo.
Mtu mwenye ulemavu au mtoto mwenye ulemavu ana haki sawa na mtoto mwingine. Kwa hiyo kama serikali inatambua sana mchango wenu Special Olympics kuhakikisha watoto wanajumuishwa kwenye michezo mbalimbali hususani katika mashindano mbalimbali ya kimataifa na kidunia.
Tanzania ni mwanachama wa chama cha Olimpiki maalum Afrika tangu mwaka 2011 na imekuwa ikishiriki mambo mbalimbali ya kimichezo yanayohusu kundi hilo. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Taarifa ya George Mbala kutokea mkoani Dodoma inatufikisha ukingoni mwa Mshikemshike Viwanjani kwa siku ya leo. Lakini kumbuka, wanasema hata giza si shari tupu. Kesho nayo ni siku panapo jaala yake Jalali. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya kufikia mahali kokote pale ulipo, mimi ni mzee wa Sako kwa Bako, naitwa Hassan Ahmed, nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha wala mazonge ndani yake. Alamsiki.